Kwasi huna haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Akaposema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala imamil muttaqin wa khairi khalqillahi ajma'in Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ala kulli man sara binahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Watazamaji wapendwa wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni siku ya Jumapili, siku tulivu kabisa katika usiku huu wa kuingia Jumatatu. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kutupa neema ya afya na uzima na kuweza kutufanya ni katika wachache wanaomtambua na kumshukuru na kumwabudu kama ambavyo yeye ameagiza. Ndugu zanguni, tuko na maswali mengi sana kama kawaida, na tuseme tu kwamba tutajitahidi kujibu kadri tutakavyowezesha na Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile tuwape tu matumaini ndugu zetu ambao maswali yao yametufikia tukayajibu, lakini hawakuweza kuyasikia kwa sababu inaonekana maswali mengi hayajikariri kurudi hapa, lakini tutajitahidi kuyajibu ingawa tulishayajibu mara nyingi, lakini lengo kwa sababu ujumbe wafikie wasikilizaji, na inawezekana kabisa kwamba kupitia kurudia kujibu haya maswali huenda wale ambao hawakuweza kusikia maswali yao yakisomwa yatakuwa yamewafikia au ujumbe utakuwa umewafikia. Swali la kwanza linatoka kwa ndugu yetu Azizi Mkoma. Huyu anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sisi tunasema wa alaykum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema tufahamisheni, hapa kuna maimamu wanatuswalisha na hawatusomei kunuti. Hapa kuna maimamu wanatuswalisha lakini hawatusomei kunuti, vipi? Ndugu yangu mtazamaji Bwana Aziz Mkoma, hili swali sisi tulilijibu mara mbili tatu huko nyuma kuhusiana na masala mazima ya kunuti katika swala alfajiri. Tunasema kwamba katika masala ya kunuti wanazuoni wetu Allah warehemu wamegawanyika katika mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza ni wale ambao wanaona kwamba kuna sunna ya kukunuti katika rakaa ya pili ya salatul fajri, na hawa ni Imamu Shafi'i na mwalimu wake Imamu Malik. Hawa wanaona kwamba kuna kunuti baada ya Sami Allahu liman hamida katika rakaa ya pili ya salatul fajri. Lakini kuna wale ambao wanaona kwamba kunuti haiko katika swala alfajiri, na huyu ni Imamu Ahmad na Imamu Abu Hanifa. Hawa wanaona kwamba kunuti haiko katika swala alfajiri, na msingi wa kutofautiana kwao hawa ni kutokana na dalili mbalimbali ambazo zimekuja katika masala mazima ya kunuti. Miongoni mwa hadithi ambazo zimetumiwa na Imamu Malik na Imamu Shafi'i ni hadithi ambayo imepokewa na Barra ibn Azib, ambayo anasema kanata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi salatil fajr wal maghrib, rawahu Muslim, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kunuti, alikunuti katika swala alfajiri na swala ya magharibi, na hadithi sahihi katika Sahih Muslim. Na ni ilikuwa karibu mwezi mzima, shaharan thumma tarakahu, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akaacha kukunuti. Hii ni hadithi ambayo imekuja kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kunuti katika swala alfajiri na swala ya magharibi. Pia ikaja riwaya nyingine kwamba amma fi subhi falam yazal yaqnut hatta faraka dunia, kwamba amma katika alfajiri hakuwa ni mwenye kuacha kukunuti, manake aliendelea kukunuti mpaka anafariki. Lakini hadithi hii riwaya si sahihi, kwamba ina madhaifu ndani yake. Kwa hiyo walioshikilia msimamo wa kukunuti katika alfajiri ni Imamu Shafi na Imamu Malik, na umda au tegemezi lao kubwa katika masala haya ni hadithi hii ya Barra ibn Azib katika Sahih Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikunuti yani kwa muda wa mwezi mzima katika swala alfajiri na swala ya magharibi. Taib. Na alikuwa anakunuti kwa kuombea makabila mawili ambao ni Ri'l na Dhakwan. Na hawa makabila kama tulivyosema katika vipindi vya nyuma ni makabila ambayo walishirikiana kuweza kuwaua baadhi ya maswahaba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam Aliwatuma katika maeneo kadha kwenda kufikisha ujumbe, wakauawa na wale watu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anakunuti katika swala alfajiri na swala magharibi kuwaombea dua mbaya wale watu ambao wameua maswahaba. Tayib. Kwa hiyo kutokana na hadithi hii na hadithi zingine ambazo zimekuja kwamba Mtume sallama alikuwa na kunuti na baadhi ya nyakati hakukunuti, na ziko hadithi ambazo mmoja katika vijana alimuuliza baba yake kwamba umeswali nyuma ya Abubakari, umeswali nyuma ya Omari, Uthmani, nyuma ya Ali, kabla hapo umeswali nyuma ya Mtume sallam, je, walikuwa wanakunuti? Ambia hapana, huu ni uzushi ambao umezushwa. Tayib. Kutokana na hadithi hizi kwamba kuna riwaya ambayo inaonyesha kwamba alikunuti katika alfajiri na magharibi kisha akaacha, Imamu Shafi na Imamu Malik wakashikilia hapa kwamba kuna sunna kukunuti katika alfajiri, lakini upande wa pili wakasema hapana, hakuna sunna kukunuti, kwa sababu kama ni kukunuti, ambao ni maneno ya Imamu Ahmad haya na Imamu Abu Hanifa, kwamba kunuti kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikunuti kwa ajili ya alfajiri, yani kwa ajili ya matatizo yale, ilikuwa ni alfajiri na vile vile wakati wa magharibi, basi inatakana watakao kunuti wakunuti swala alfajiri na swala magharibi, sio swala alfajiri peke yake. Ndio maana Imamu Ahmad katika mtazamo wake kwamba kunuti ipo, Imamu Abu Hanifa pia anasema kunuti ipo, lakini inda nawazil, pakipatikana matatizo. Matatizo gani? Kwa mfano ukame, kwa mfano labda yani ukame, kukosekana kwa mvua, kupotea kwa mazao, matatizo mbalimbali ya vita, magonjwa yale ya pamoja yale, vipindupindu na vitu kama hivyo. Waislamu wanakunuti kwa ajili ya kuomba Mwenyezi Mungu aondoe matatizo haya. Ama kuhusisha kwa ajili ya alfajiri tu peke yake, tukasema kwamba hichi ni kitu ambacho kwa mujibu wa adila au taratibu za kisheria inaonekana kwamba ni kauli ambayo haina nguvu. Pamoja na hayo, tulizungumza katika vipindi vya nyuma kwamba Imamu Ibn Taymiyyah, lakini pia Imamu Ahmad mwenyewe na hata Sheikh Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi wanasema kwamba ikiwa wewe unaswali nyuma ya imamu ambaye anakunuti, basi mfuate, unatakana ukunuti kama anavyokunuti yeye, ili kuondoa matatizo yale na magomvi baina ya maamuma na maimamu zao. Lakini kama utaswali nyuma ya mtu ambaye imamu ambaye yeye anaona kunuti sio sunna katika alfajiri, usikunuti. Yaani maana kwamba imamu akiwa hakunuti, wewe usije ukakunuti huko nyuma. Kwa maana kwamba kile ambacho imamu atakuwa anakifanya kwa mujibu wa vile anavyoamini yeye. Mimi nikiwa ni miongoni mwa wale ambao wanaona labda kwamba kunuti katika alfajiri sio sunna, kwa sababu tukiamua kukunuti basi tukunuti alfajiri, tukunuti na magharibi kama alivyokuwa anakunuti Mtume sana katika wakati wa matatizo. Tayib. Sasa lakini nikiswali nyuma ya imamu ambaye yeye anakunuti, itabidi nimfuate. Na vile vile ukikuta imamu ambaye yeye hakunuti na wewe unaona kwamba kunuti ni sunna, kama unaswali nyuma yake mfuate vile vile, ili kuondoa khilafu na matatizo baina ya maimamu na yani maamuma zao katika misikiti. Na hii ni kauli ambayo iko sawa sawa hakika kwamba yani kuondoa ni zaati magomvi haya. Haya ni masala ambayo akikunuti imamu swala itasihi, asipokunuti swala itasihi. Si maswala ya kuweza kugombana watu mpaka kufikia hatua ya kushindwa kuelewana. Kwa ndugu yangu Aziz, ni kwamba kama imamu wako hapo yeye hakunuti, wewe mfuate imamu. Na kama unaona kwamba huwezi, wewe unaona lazima ukunuti, basi tafuta msikiti ambao imamu hakunuti, imamu anakunuti, nenda kaswali kule ili ufikie yani ile raghaba yako, mapenzi yako katika swala alfajiri. Usije ukaswali nyuma ya imamu ambaye unakirihika kwa kumfuata. Nenda katika msikiti ambao imamu anakunuti, basi swali nyuma yake ili ukunuti. Lakini usije ukawa tofauti na imamu. Imamu akiwa anakunuti, wewe umekaa kimya, itakuwa si sawa sawa. Taib, swali la pili linatoka kwa dada yetu Zaituni Hamadi kutoka kule maeneo ya Mtwara, Tanzania. Zaituni anasema kidogo swali lake ni lina uzito, kwamba yeye aliolewa na mume wake kwa muda miaka mingi, ameishi kwa wema, lakini baadaye amekuwa yani mume wake amekuwa kipindi chote cha alikuwa aswali. Zaidi ya yote kwamba siku za karibuni ameanza tabia ya kutokuwa na uaminifu. Na ikizungumzwa kutokuwa na uaminifu katika ndoa, maana kwamba anatoka nje ya ndoa. Sasa anauliza Zaituni kwamba je, anaruhusiwa yeye kudai talaka na kuondoka? Anaruhusiwa kudai talaka na kuondoka? Kwanza niseme kwamba pole dada Zaituni kwanza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe akupe subira zaidi ya kuweza kuvumilia matatizo ya kimaisha. Lakini kabla ya kulijibu hili swali kwamba labda udai talaka na kuondoka, niseme tu kwamba matatizo ya namna hii wanawake wengi yanawapata. Wanawake wengi sana wanayapata matatizo ya kuwa na wanaume ambao hawajitambui, kuanzia kuacha kuswali mpaka kufikia hatua ya kunywa pombe, wengine kufanya zinaa, wengine alimradi kwamba matatizo haya yapo. Na mambo haya yanaanzia tangu kule, yani makosa yanafanyika tangu mwanzo. Jamani, sisi hatuoani kwa misingi ya dini sasa hivi. Tunaoana kwa misingi mingine. Inawezekana kwa misingi ya ukabila, au inawezekana kwa misingi ya mali, au inawezekana kwa misingi ya koo fulani. Kuangalia misingi ya kidini inakuwa ni kitu cha ziada. Yaani maana yake akija mtu, kitu cha kwanza ambacho anaangaliwa kwamba je, ana uwezo wa kumlisha huyo mwanamke, maana yake kwamba je, ana mali. Sio kitu kibaya kuolewa na mtu ambaye ana mali, lakini sio lengo, kwa sababu unaweza ukawa na mali ukaolewa mwanamume ambaye ana mali, matokeo yake yakawa ndo haya manyanyaso, mwanamume hamjali mwanamke, mwanamke anateseka, mwanamke hana amani, mwanamume anafanya anachojisikia kwa sababu tu ana mali. Lakini dini ndiyo ambayo inaweza kumuongoza mtu kwenye mali yake. Akikosa dini, hata mali itakuwa haina maana yoyote kwake. Kwa sababu kuanzia kwenye kuacha swala, Omar anasema man dhayaha, atakayekuwa ameipoteza swala, fahuwa lima siwahu adhiya, siwaha adhiya. Ikiwa atapoteza swala ikawa haswali, basi hata amini katika mambo mengine yote. Yaani mtu ambaye haswali usimwamini katika mambo yote yale, kwa sababu amana kubwa sana ni swala. Anapokosa kuitimiza swala, basi jua kwamba amana zingine zote anaweza kupoteza, ikiwemo hilo swala kuto kuwa mwaminifu, kwamba kama ameshindwa kuisimamia swala, tegemea kwamba atakuwa ni wa ajabu ajabu. Sasa watu tunashindwa katika ule wakati wa kuoana inakuwa ni shida. Hatuangalii haya mambo. Anayekuja humwangalii kwamba je, ana misingi imara ya dini, ikawa ndio kigezo chako wewe. Hatuangalii hayo mambo, kuanzia mabinti wenyewe wanaoolewa mpaka familia. Hatuangalii hayo mambo. Amekuja ana gari, ndio anafaa kupewa mwanamke. Ana nyumba, ndio. Anafanya biashara, ndio. Hivyo ndio vinakuwa ndio vitu ambavyo ni aulawiyati, vyenye umuhimu. Dini ni baadaye sana. Matokeo yake ndo kama haya. Bizaituni huko katika mazingira ambayo magumu, lakini mimi naamini kwamba haya mambo laiti kama ungekuwa umeangalia mwanzo kabisa wa kuolewa. Mtume anasema akija mwanamume ambaye mnamridhia dini yake na tabia zake, muozesheni. Lakini leo sisi tuangalie hili jambo. Matokeo yake kwamba tunawawezesha watu ambao wa ovyo, na inafikia hatua kama hizo, kwamba sasa anapofikia hatua kwamba kutokuwa mwaminifu, madhara ni makubwa sana. Achilia mbali kwamba yeye anafanya uchafu yeye na Mungu wake, lakini pia kwamba wewe Zaituni huwezi kuwa salama. Maana atabeba ukimwi huko nje huko, atakuletea huko ndani. Wewe unaona ni mume wako akikutaka huwezi ukakataa. Lakini ametoka wapi? Na huyo ambaye anafanya naye machafu ana wangapi ambao anafanya nao machafu? Inawezekana hayuko mume wako peke yake, kuna wengine pia anafanya nao machafu mwanamke. Ndio maukimwi yanapatikana hapo. Utakuja kuuawa bure. Lakini sasa si mimi lengo langu kusema haya maneno si kwamba labda nikwambie udai talaka, hapana. Misingi inafahamika wazi kwamba wewe unatakana ujitahidi kufuata taratibu za kawaida, ukiwemo kuwatafuta wazazi au ndugu au jamaa ambao wanaweza kuongea na wewe mume wako. Lakini pia ikishindikana, basi wazazi wenu pia waitwe wazungumze haya masala. Kama kuna rafiki wa mume wako ambao ni mwaminifu, ambaye labda anafanya ibada, mwite umwelezee matatizo yako. Yaani kupatikane zile hatua za mwanzo kuliendea hili jambo katika sura ya kutengeneza, si swala la kuvunja. Sababu masuala ya talaka ni masuala ambayo sio mazuri, hakika yanakuwa na mambo mengi. Ila ikifikia hatua kwamba yani haya mambo yameshindikana, hayawezekani, mwanamume anakanywa, kuswali hataki, mwanamume bado anaendelea kufanya mambo yake ya nje ya ndoa, mwanamume unakuwa na wasiwasi hata na afya yako. Ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana, unaweza ukatafuta maisha mengine. Lakini hakika hiyo ni hatua ya mwisho kabisa, ikiwa umechoka na umeshindwa na jitihada zingine zote zimeshindwa kuzaa matunda. Na kuomba dada yangu uwe mvumilivu, na Allah inshallah tabarakallah atakupa matokeo katika uvumilivu wako utakao kuwa umeuonyesha. Lakini hakika ni makosa ambayo tunayafanya tangu mwanzo katika ndoa zetu, kuanzia sisi wenyewe. Maana unaweza kukuta mwanamke amekaa muda mrefu hajapata mchumba, Basi atakaye kuja mtu yoyote tu basi atasema bana, mimi bora niolewe bana. Ukisema bora niolewe, matokeo yake yanakuwa ndo haya. Lakini bora uvumilie, Allah tabaraka wa taala atakupa mwanamume ambaye wewe hakika utasema alhamdulillah, muda wangu mrefu umepita, lakini hakika nimempata mtu ambaye hasa ni mtu ambaye ananipenda na kunijali. Inapofikia mwanamume anamleta mwanamke mwingine ndani, au anafanya machafu mpaka wewe mwanamke unafahamu, au anafanya machafu mpaka anakuambia bwana, mimi nafanya machafu na fulani, hakika wewe mwanamume ambaye amekosa imani na amepoteza mwelekeo kabisa wa dhati. Tusikilize kwanza simu kwa mtazamaji wetu, alafu turudi tuweze kulijibu swali la ndugu yetu. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naongea na dada nani kutoka wapi inshallah?
Hawa kutoka Burundi.
Oh, dada Hawa. Habari za Burundi dada Hawa?
Alhamdulillah, labda zenu huko.
Alhamdulillah. Karibu sana dada Hawa.
Naam. Je, nilikuwa nataka kuuliza hivi mwanaume mwenyewe anaoa ndoa, mke anaacha, anaoa mke anaacha, hata na kisha wake karibu 10. Ama mwanamke anaolewa na mume wa kwanza, wa pili hadi mume wa saba. Hivi inapendeza au Uislamu unazungumzia nini kuhusu watu kama hawa?
Sawa kabisa.
Hilo tu kwa leo.
Asante dada Halima kutoka Burundi, asante sana. Haya.
Dada Hawa.
Dada Hawa ya dada. Nishaandika hapa basi.
Assalamu alaikum.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana. Taib, huyu dada Hawa kutoka Burundi amekuwa ni muulizaji mzuri wa maswali yake, yanajenga wengi na yanawafahamisha wengi. Na mimi niseme kwamba ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu, ni kwamba tujifunze sana dini kupitia njia ya maswali. Abdullah ibn Abbas aliulizwa namna alivyopata elimu. Mbona bwana wewe ni mdogo umepata elimu kubwa sana, imekuwaje umepata elimu yote hii? Akasema nimepata elimu kwa mambo mawili, bi sual, yani bi qalbi na aqul wa yani wa lisani saul, kwamba nimepata elimu kwa kuuliza sana maswali, lakini pia nikawa nikijibiwa huwa nazingatia kile ambacho nakijibu. Kwanza mapumziko mafupi inshallah, alafu tukirudi tunakuja kumalizia maswali yetu haya yaliyobaki.
Taposema mkwasi, una haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Ataposema.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Taasisi ya Istiqama Tabora, Shinyanga na Nzega unawatangazia nafasi za masomo katika shule zake kama ifuatavyo: Istiqama Islamic Secondary School Shinyanga iliyopo Ibadakuli, barabara ya Mwanza Shinyanga, kwa nafasi za pre form 1 kwa wanafunzi wanaojiandaa kujiunga na form 1, kwa nafasi za form 1 mwaka 2017, kwa nafasi za kuhamia kwa form 2 na form 3. Masomo yanayofundishwa ni michepuo yote, sayansi, biashara na sanaa. Istiqama Pre and Primary School Nzega iliyopo Ipilili Nzega, kwa nafasi za shule ya awali na msingi. Istiqama English Medium Primary School iliyopo Mbugani, barabara ya kuelekea Ulyankulu, Tabora. Ibadhi Pre and Primary School iliyopo Shinyanga. Shule ni bweni na kutwa kwa wavulana na wasichana. Shule zina walimu wa kutosha waliobobea na wazoefu. Shule zina mazingira mazuri na bora kwa wanafunzi kusomea. Shule zimekuwa zikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Shule zinatoa kipaumbele katika masomo ya dini na kuhifadhi Qur'an. Fomu zinapatikana katika shule zote au kwa mawasiliano 0784115517 au 0756420603. Tuamini utukabidhi mwanao kwa mafunzo na malezi bora yenye maadili. Wote mnakaribishwa.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Taposema mkwasi huna haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Ataposema.
Alhamdulillah wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, kabla ya kwenda mapumziko nilikuwa nimempongeza sana dada yangu yani dada Hawa kutoka Burundi kwa mchango wake pamoja na Waislamu wote na wapigaji wote wa simu. Hakika njia hii ndio njia ya kujifundisha dini, na nilisema Abdullah ibn Abbas katika wanazuoni wakubwa wa Kiislamu alivyoulizwa namna ambavyo amepata elimu, alisema kwamba amepata elimu kwa mambo mawili. Kwanza, bilisani saul, kwa ulimi wa kuuliza, yani alikuwa anaweza kuuliza sana maswali mengi, lakini wa qalbu na aqul, na moyo wa kuzingatia. Kwa hiyo maana kwamba unapouliza swali ukijibiwa uzingatie majibu, yani usije ukasahau unachojibiwa, alafu hii ni kitu muhimu. Kwa hiyo kuuliza maswali ni njia mojawapo kujifundisha dini, na vyombo vya habari kama hivi hakika tunatakiwa tuvitumie, kwa sababu ni faida kubwa sana kwetu kuweza kufikiwa na ujumbe pale pale tulipokaa bila kufanya jitihada zingine nyingi zaidi ya kupiga simu na kuweza kupata majibu ya maswali yako ambayo yanakusumbua. Tukija kwa swali la jingine la ndugu yetu Jafari Baisa huyu kutoka kule Msumbiji, yani katika waulizaji wazuri pia wa maswali, Jafari Baisa Changula. Huyu anasema ikiwa mtu ameoa na ameishi na mkewe kwa muda mrefu tu, mezaa watoto alhamdulillah, bahati mbaya mwanamume akapata tatizo la kutokuwa na nguvu za kiume, kapata tatizo la kutokuwa na nguvu za kiume kwamba hawezi tena kufanya tendo la ndoa, ima kwa sababu ya maradhi, ameumwa tu ghafla, au alipata ajali ikasababisha yani kuweza kukosa hilo jambo na kupata hilo tatizo la kuweza kufanya kitendo cha ndoa. Sasa ikawa anasema bado mke anampenda mume wake na mume pia anampenda mke wake, lakini mwanamke ndio hivyo hawezi kupata mtu aweza kumpa yani haki yake ya kimsingi. Swali lake anasema, je, ndoa itavunjika kiulazima hata kama wanapendana wale watu? Lakini B, ikiwa wataendelea kukaa pamoja, mwanamke atakidhiwa vipi haja zake za kimaumbile? Maswali yake ni haya mawili kwamba je, yani ndoa itavunjwa moja kwa moja kwa sababu kuna tatizo hilo la kutokutana, yani au yani kutakuwa na njia nyingine? Kwanza tupate simu alafu tutarudi kulijibu swali la ndugu yetu Jafar Baisa. Asalamu alaykum warahmatullah. Habari?
Asalamu Asmani kutoka Singida.
Naam, bwana Uthmani, nakusikiliza swali lako leo.
Nasema hivi, mimi niko karibu na hapa.
Sauti yako iko chini sana.
Nasema hivi,
Naam, naam.
mimi niko karibu na msikiti hapa jirani na msikiti, ila msikiti una mgogoro. Je, naruhusiwa kusali nyumbani?
Mgogoro gani bwana Uthmani?
Pale msikitini kuna mgogoro, maugomvi yanakuwa mara kwa mara.
Hakuna amani yani. Okay. Asante sana bwana Uthmani kutoka Singida.
Swali la pili, mimi nafanya biashara ya M-Pesa vipi?
M-Pesa.
Ina tatizo gani M-Pesa? Ina riba?
Sawa sawa. Sawa. Na kupata bwana Uthmani, asante sana kwa maswali yako mawili mazuri. Kwanza ugomvi msikitini, lakini pia shughuli zako za biashara M-Pesa. Taib, bwana Jafari Baisa kutoka kule Mozambiki.
Swali lako linajibiwa kama ifuatavyo. Ulama wa Kiislamu, jumhuri ulama, na Bwana Jafari huyu kabla ya kuuliza swali alitupongeza sana Africa TV kwa majibu ambayo ni mazuri, anasema yenye uhakika. Sisi tunasema jazakumullah khaira. Hakika bado sisi ni wanafunzi wadogo sana na jitihada tu ambazo tunazifanya, lakini kama itakuwa tunawafikisha ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, na kama tutakuwa tunakosea basi pia tukumbusheni na tuelimisheni, bado tunahitaji kusoma kutoka katika sehemu zingine. Niseme kwamba ulama, jumhurul ulama, wanazuoni wengi wa Kiislamu wanasema mwanamume akipata tatizo la kuishiwa nguvu ghafla tu kama ambavyo wewe umeuliza, kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza anasema anapewa mwaka mmoja wa kujitazamia na kuweza kupata tiba. Yaani kwamba amepata tatizo ghafla, si kwamba tatizo ambalo amezaliwa nalo, ni mtu ambaye alikuwa na uwezo, amezaa watoto na kadha kama ulivyosema. Ikitokea hivyo anapewa mwaka mmoja tajil kwa ajili ya kufanya tiba. Lakini wanazuoni wengine wakasema jambo hili la kusubiria mwaka mmoja yategemea na hali ya mwanamke. Kama mwanamke atakuwa hawezi kusubiri kwa kipindi chote hicho, huo mwaka mmoja pia inawezekana asipewe. Lakini kauli ambayo ina nguvu katika kauli hizi mbili ni kwamba kwa sababu yeye ni dharura, basi anatakana apewe muda, sio kudai talaka mara moja au kuvunja ndoa mara moja. Sheikh Uthaymeen katika Sharhul Mumti ala Zad al-Mustaqni, wakati anazungumzia masala haya akasema hivi: ikiwa wana matabibu wale madaktari ambao ni akifa alafu dhu amana, yani madaktari ambao ni maspecialisti lakini pia ni waaminifu Waislamu, wakisema kwamba huyu mtu kwa tatizo ambalo amelipata, lan tauda ilaihi quwwatul jimaa, hataweza tena kufanya kazi ile ya kuweza kumridhisha mke wake au kumpa haki zake mwanamke za kimaumbile. Ikiwa watasema hivyo, basi fala faida min at-tajil, hakuna haja ya kuchelewesha. Kwa maana pale pale mwanamke atakapokuwa ameona hili tatizo kwa mume wake na madaktari wakaona kwamba huyu mwanamume hawezi tena kurudiwa na nguvu kwa jinsi alivyoumia au alivyopata tatizo, hawezi tena kufanya kazi hii ya kitandani, manake hapo tena itakuwa mwanamke anatakana avunje ndoa pale pale na aende akatafute mume mwingine aolewe, kwa sababu anampenda mume wake kweli, lakini kuna mambo ambayo hawezi kupata kwa mume wake ambayo ndio msingi wa ndoa, na inawezekana bado ni msichana mdogo, bado ana nguvu zake, bado anahitaji kufanya kile kitu. Asipopata kwa mume wake tena bila matarajio yoyote kurudi ile nguvu, anaweza kuingia katika hatari ya kuweza kumwasi Mwenyezi Mungu. Na Uislamu hautaki mambo kama hayo, wala haujawabana watu kiasi hicho. Kwa hiyo Bwana Jafari katika hali hii ni kwamba kama itakuwa kama kutakuwa tatizo limetokea mwanzo, apewe muda wa kujitazamia, lakini madaktari mabingwa madaktari wale waaminifu Waislamu na wa kweli katika kazi zao, wakisema huyu mwanamume tena hawezi kurudiwa na nguvu za kiume, hapa moja kwa moja ndugu yangu mwanamke anapewa uhuru wa kuweza kuenda kuolewa na mwanamume mwingine. Itavunjwa ndoa kwa taratibu ambazo zinafahamika. Baada ya mwanamke anakuwa huru kwenda kutafuta mwanamume mwingine, na mwanamume atakaa aridhike, kwa sababu ni kadari ya Mungu, mpango wa Mungu, basi hawezi tena kumzuia mke wake pamoja na wapenzi wote. Hii ndio jibu la swali lako Mwana Jafari Baisa. Sisi tunashukuru sana kwa maswali kama haya, kwa sababu ni maswali ambayo inawezekana jamii inahitaji sana kuyafahamu. Hakika maswali mazuri haya, maana ni matatizo ambayo yataweza kujitokeza kwa muda wowote, kwa mtu yeyote, na kufahamu hukumu ni katika mambo mazuri sana. Jazakallahu khaira Bwana Jafari. Tukija katika swali la dada yetu, dada Hawa kutoka kule Burundi. Huyu ameuliza swali ambalo lina pande mbili. Ikiwa mwanamume tabia yake ni kuoa na kuacha, kuoa, wanaita mizuaji mitlaq, yani yeye kazi yake ni kuoa na kuacha. Huyu kama wengine wanasema onja onja, yani mtu ambaye anaoa miezi 6 7 amemwacha, tafuta mwingine acha, baada ya muda ameacha. Au mwanamke na yeye akawa anaolewa, baada ya muda fulani ameachwa, anaolewa na mwanamume mwingine ameachwa, anaolewa. Hii tabia ya kuolewa olewa mara kwa mara ni tabia mzuri, au kuoa mara kwa mara ni tabia mzuri? Hakika sio tabia mzuri, sio tabia mzuri. Na mwanamume wa namna hii akija kutaka posa, wala msimpe mke, sababu atakuwa anawachezea wake zetu au dada zetu au mama zetu. Yani si mtu wa kumpa mwanamke. Ali ibn Abi Talib alikuwa na katika vijana wake wawili, Hassan au Hussein, mmoja kati yao alikuwa na tabia hii ya kwamba Anaoaoa sana. Ilifikia hatua Ali akasema akija huyu, nadhani atakuwa ni Hussein, akija huyu kutaka kuposa basi msimuozesheni, kwa sababu ni mtu ambaye anaachaacha ovyo. Kwa hiyo maana yake Ali ibn Abi Talib hakupenda hiyo tabia. Lakini watu ndio hivyo, mtoto wa Ali ibn Abi Talib akienda mahali atapewa mke. Kwa hiyo sio tabia mzuri. Lakini vile vile mwanamke ambaye anaolewa baada ya muda anaachika, anaolewa, kwa sababu kule kuolewa olewa mara kwa mara na kuachika mara kwa mara inaonyesha kwamba kuna tatizo la kitabia, ima si mwaminifu au si mkweli au hana mapenzi ya dhati, maana si mtu mzuri. Sasa unavyoenda kuoa unatafuta nini kwa mwanamke kama huyu? Yaani mwanamke ndani ya miaka 5 ameshaolewa mara 6. Mwanamke namna gani atakuwa huyu? Au mwanamume ndani ya miaka 3 ashabadilisha wanawake kama 6 7 hivi. Mwanamume namna gani? Kwa hiyo sio tabia mzuri na wala sio tabia za Kiislamu. Yaani ndoa ni kitu ambacho hasa kinatakana watu wakae, wafurahie ndoa, wastarehe, yani wazae watoto na kadha. Ndio maana Mtume akasema bwana, muoe wanawake ambao wana mapenzi, wana uzazi ili. Lakini sasa umeoa mara moja umeacha, au umeolewa mara moja umeacha. Na wanawake wengine wako katika sura ambazo za ajabu, unakuta mwanamke ameoa, ameolewa, amejivua, ameolewa, amejivua, tunawafahamu hata wengine dada zetu kadhaa ambao wamefitinika na mambo kama haya. Mwingine kwa sababu ya umbile lake ajua ni mzuri, ajua mimi nikioa nikiacha nitapata mke mwingine, au mimi nikiolewa naweza kupata mume mwingine. Swala si uzuri kwamba Mungu amekupa uzuri uweze kufanya vurugu. Hakika unatakana uwe ni mtulivu kwa mwanamke ambaye unamuoa au mwanamume ambaye yani unaolewa naye. Ama kuhusu ndugu yetu Bwana Uthman kutoka kule Singida, swali lako tuna vipengele viwili. Swali la kwanza ni kwamba upande wa kwanza kwamba kama msikiti una magomvi ya mara kwa mara, watu wanapigana, watu wanatukanana, mara polisi imekuja, je, inafaa mimi kuswali nyumbani? Swala la kuswali nyumbani Bwana Uthmani ni pale ambapo itakapokuwa imeshindikana wewe kupata msikiti mwingine wa kwenda kuswali. Kama kuna msikiti mwingine ambao uko karibu na wewe, unaweza ukawa unaenda kufanya ibada zako, ni bora, kwa sababu mwanamume bora zaidi sana kwake kuswali nyumbani sana, na anapata thawabu nyingi mno kwa kuswali nyumbani. Kwa swali jingine kwa mtazamaji wetu, alafu tutarudi kumalizia kipengele cha Bwana Uthman kutoka Singida. Halo, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Halo, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Naongea na dada nani kutoka wapi?
Ongea na Mwana Shomari kutoka Saudia.
Karibu sana dada.
Shukran. Sheikh, na maswali matatu tafadhali naomba kuuliza.
Naam, ningeomba kidogo dada uongeze sauti maana nakupata kwa shida.
Na maswali matatu Sheikh, naomba kukuuliza.
Sawa, asante dada. Swali la kwanza.
Swali la kwanza, kunyoa nyusi yasemekana makosa. Je, kunyoa laika wa miguu ama wa mikono kuna makosa gani?
Naam, naam.
Swali la pili, kutia udhu, pengine umevaa soksi alafu kwe maji upapase huku chini, upapase chini ya nyayo.
Kupaka maji chini ya nyayo.
Je, na ile hali umevaa soksi, je, ule udhu uko sahihi ama la? Na yale maji ya kutilia udhu ya kimuhimu, yani uyafute ama uyaache kama alivyo?
Uyafute au yaache kama yalivyo?
Pengine utawaza uchukua tishu ajifutafuta. Haya. Swali langu la tatu Sheikh,
Naam.
naota sana ndoto mbaya mimi, tena naota ndoto mbaya kipindi cha mchana, pengine napata temu nalala ile mchana.
Una?
Aya, basi ndoto mbaya Sheikh, yani zanijia hata saa nyingine na jana mawazo. Sasa hizi ndoto mbaya nifanyeje? Yani manake naomba dua nikibadilisha upande uno, lakini bado ndoto zanijia hivyo hivyo
Okay. Ndoto mbaya mbaya. Kwa mfano unaota nini? Simba au nyoka au nini?
zozote zile za wachawi, pengine mtu akufa, sijui kuna nini nini hivyo. La mwisho tafadhali, pengine untoka kazini saa 2 alafu unlala, Wakati wote umelala mpaka imefika kipindi cha usiku saa 2 ndipo amka. Je, Sheikh, zile swala kuanzia dhuhur, alasiri, maghrib na isha ukiziswali kwa pamoja ziko sahihi kweli?
Haya dada yangu, asante sana. Umesema dada nani vile?
Shukran. Mwanasha.
Mwana Asha, dada Mwana Asha, wewe ni mpigaji mzuri wa simu. Asante sana dada Mwana Asha. Tupate mapumziko mafupi, inshallah tutajibu maswali haya baada ya kutoka katika mapumziko.
Ataposema mkwasi huna haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Ataposema
Kilua Apartments ni apartments zilizoko Shanzu, umbali wa kilomita 13 kutoka mji mkuu wa Mombasa. Ni apartments zilizojengwa kwa mtazamo wa maendeleo bora, kiustadi na utaalamu wa kisasa, wenye taswira na picha ya kuvutia inayomwezesha mmoja kuchanganya mitindo ya kimaisha, ya kibiashara na hata burudani yote kwa jumla. Apartment hizo pia zinaelekeana na kupakana na ufuo wa Bahari Hindi wenye upepo wa kupumbaza. Kilua Apartments, kwa kuzingatia na kujali maslahi ya kila mtu, ni apartments zenye vyumba vyenye nafasi, majiko ya kisasa, kumbi, vyoo na sebule zilizojengwa kwa viwango vikuu vya kimataifa vitakavyokupa wewe utulivu wa akili na mwili. Yote haya yamepatikana kwa kulingana na matakwa na mapenzi yako wewe mnunuzi. Kilua Apartments wako na nyumba za rumu 3, nyumba za rumu 2 na hata rumu 1 kwa yule asiyekuwa na mke au ukipenda bachelor. Usikose nafasi ya kuwa na nyumba ndani ya Kilua. Kwa maswali na maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari za simu zifuatazo. Kilua, Paradise Redefined.
Institute of Arabic Language, taasisi ya lugha ya Kiarabu Tanzania. Mkuu wa taasisi ya Tanzania Institute of Arabic Language anawatangazia nafasi za masomo ya lugha ya Kiarabu mwaka 2016 2017 katika kozi zifuatazo: kozi fupi ya Kiarabu kwa wiki 6, kozi fupi ya Kiarabu kwa miezi 3, kozi ndefu ya mwaka mmoja yani certificate, na kozi maalum ya Kiarabu na dini kwa watu wazima na watoto kwa mwaka mmoja. Chuo kina walimu wa kutosha waliobobea na wenye uzoefu. Fomu zinapatikana chuoni Ilala mkabala na Amana Hospitali, barabara ya kuelekea geti kuu la Amana Hospitali. Wahi sasa, nafasi ni chache. Kwa mawasiliano, Tanzania Institute of Arabic Language, nambari za simu 0687 02 40 12 au 0659 169002. Email arabictz2016@hotmail.com. Wote mna
Taposema mkwasi huna haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Ataposema.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zanguni, baada ya kurudi katika mapumziko haya mafupi, turudi kwenye maswali ya ndugu zetu Bwana Uthmani kutoka kule Singida. Tulikuwa tunazungumza kwamba Bwana Uthmani, kama itakuwa msikiti una matatizo kama hivyo, bado wewe wajibu wa kuswali msikitini mwanamume uko pale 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 itakapokuwa kuna sehemu nyingine ya kuweza kuswali. Ama ikiwa uko mbali sana msikiti, yani kinyume na hapo, kwa sababu hiyo sehemu imekosa amani, hasa kama itakuwa inafikia magomvi kama hivyo, watu wanapigana au mara askari wamekuja, ni sehemu ambayo haina amani hakika, na tutatakana sisi tusijitie katika maangamivu. Maana anaweza kuja askari wa kubeba wakati wewe wala uhusiki na matatizo yale, ukaingia katika matatizo hakika. Kwa hiyo si sehemu salama sana hapo. Lakini tafuta sehemu nyingine ambayo inaswaliwa jamaa, uungane na jamaa, kwa sababu kuswali jamaa ni muhimu, bali ni lazima kwa wanaume kama ambavyo walivyo katika hadithi nyingi za Mtume swalla sallam. Kuna faida kubwa unaipata, ikiwemo faida ya kupata daraja nyingi sana kuliko ukiswali peke yako na ukiswalia nyumbani. Lakini pia kama itakuwa nyumbani, unaweza kupata jamaa nyingine, msikiti uko mbali na ukapata jamaa ya watu 4, 5, 6 nyumbani, inshallah kwa dharura hiyo ya kwamba sehemu imekosa amani unaweza kuswali. Lakini kama kutakuwa hizo swala la uwezekano wa kupata sehemu nyingine ukafanya ibada hiyo kwa jamaa itakuwepo, itakuwa ni bora zaidi. Ama kuswali kuhusu swala la kufanya biashara ya M-Pesa, Tigo Pesa, haina tatizo lolote. Hii ni biashara kama biashara zingine, kwamba unaingia, mteja anakuja, kama vile unavyoweza kumsafirishia mtu mwingine mzigo kwa gharama, kama vile unavyoenda posta ukalipa pesa ukatoa mzigo wako ukasafirishwa. Kwa hiyo ni biashara ya kusafirisha pesa ambao wewe unaweka pasenti yako, hamna tatizo lolote, na biashara ile ni biashara ambayo ni salama na halali, haina tatizo lolote lile, kwa sababu inakuwa kuna makubaliano maalum na viwango vinafahamika, wala hamna riba wala hamna chochote kile ambacho ni kibaya inshallah. Uthman. Tukija kwa dada yetu Mwanaasha kutoka Saudia, huyu ana maswali mengi ameyauliza. Kwanza ameuliza kuhusu swala kunyoa nyusi hizi kwamba ni haramu. Je, kunyoa malaika, yani vile vinywele vinywele ambavyo viko katika mwili wako. Je, tunasema pia dada Mwanaasha na ili haitakiwi, kwa sababu kunyoa ni kubadilisha maumbile ya Allah tabaraka wa taala. Amekuumba ukiwa na nywele nyingi. Kwanza hiyo ni neema kubwa sana kwamba mwili wako una nywele nyingi, sio kitu kibaya hicho wala sio aibu yani kabisa. Wanazuoni wanasema kwamba ikiwa labda hizo yani kama hivyo malaika au nyusi nyusi zimekuwa ni nyingi, mfano usoni, yani mpaka kuna tashwihi, yani kwamba ile sura yako inapoteza uzuri wake ule, wanasema unaweza kupunguza kwa dharura hiyo, hasa ikiwa kama ni usoni. Lakini katika sehemu zingine za mwili, yani kunyoa haipendezi, haifai kisheria, labda kuwe na kero hasa kwa mtu ambaye labda unaishi naye, unaweza kupunguza kidogo kuweza kuondoa ile hali ya tashwihi, yani kuondoa ile sura. Maana kama itakuwa amezidi sana sasa, yani mpaka unaweza ukawa unaogopeka. Lakini mimi ninavyoamini kwamba wanadamu hawana, yani ni mara chache sana kuona mtu amekuwa na nywele nyingi mpaka anatisha watu wanaogopa kumwangalia. Yani sijawahi kuona hicho kitu. Lakini kama kitatokea hivyo, basi unaweza kupunguza kidogo tu kwa dharura ili uweke ile sura yako kamili iwe inaonekana kuwa ni sura kamili. Taibu, swali la pili ni swala la kupaka maji kwenye soksi. Kupaka maji kwenye chini ya unyayo. Umesema chini ya unyayo ukitawadha wakati umevaa soksi. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sunna kupaka maji ukiwa umevaa soksi. Lakini dada Mwanaasha, ni kwamba watakana uvae hiyo soksi baada ya kwamba yani huo mguu umeshatia udhu. Maana yake uanze kutia udhu kwanza, alafu ndo uvae hiyo soksi. Sasa utakapokuwa umetokwa na udhu, ukiamua kutawadha tena kwa mara nyingine, ukifika kwenye miguu huoshi mguu, unapaka kwenye mguu, kwenye ile soksi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mguu ulishakuwa tahara tangu wakati kabla hujatokwa na udhu. Yaani uanze kwanza kutia udhu kwanza ndo uvae soksi. Ukitokwa na udhu ukitaka kutawadha tena hutavua soksi, utapaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafanya hivyo. Kwa mtu ambaye yuko nyumbani, si msafiri, unaweza ukapaka muda wa masaa 24. Yaani kwa masaa 24 unapaka mguu, huvui soksi. Kama uko safari unaweza kupaka hata siku 3 usiku na mchana. Kwa hiyo ni sunna, lakini hupaki chini dada Mwanaasha, unapaka juu ya unyayo, juu. Ali ibn Abi Talib anasema ingekuwa dini inaenda kwa rai, tungekuwa tunapaka maji chini ya mguu, kwa sababu chini ndo kuna kanyaga uchafu. Lakini nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akipaka juu. Kwa wala usipake chini, unapaka juu ya unyayo, huku juu ya unyayo unapaka. Kwa hiyo ni sunna dada Mwanaasha kupaka maji mguu pale unapotawadha, ikiwa lakini umeanza kuvaa hiyo, yani umeivaa hiyo soksi baada ya kutawadha. Ikiwa kwamba hukutawadha, yani umechukua soksi zako ukavaa, alafu ukaendelea shughuli zako, unataka kutawadha, utatakana kwanza uvue ile soksi alafu uoshe mguu. Lakini ukianza kuosha mguu kwanza, kwa maana kwamba umeshachukua udhu kwanza kabla, ikifikia hatua hiyo bwana Mwanaasha unapaka mguu wala hamna tatizo. Ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Pia ukauliza kuhusiana na swala kukausha viungo baada ya kutawadha, kukausha maji kwa taulo au vitu kama hivyo, hamna tatizo yoyote, unaruhusiwa kabisa, wala hamna karaha yoyote. Yani ukitawadha unaweza kujifutafuta na taulo, wala sio lazima kwamba ukitawadha yale maji yabaki yakiwa na ubichi ubichi wake. Hamna tatizo yoyote bwana dada Mwanaasha, ni kwamba ruksa hiyo ipo kukausha maji kwa kutumia yani taulo. Swali jingine, ukiwa mbili labda wewe ni kazi usiku saa 2 labda unarudi, lakini sasa dhuhuri na kupita, alasiri na kupita, magharibi na kupita, kuja kuamka wakati wa isha. Je, inafaa kuziswali swala zote hizi kwa wakati huo? Yani swala zote hizi unaswali kwa wakati mmoja? Nadhani hata wewe mwenyewe ulivyouliza swali umesema je, na hivi inafaa kweli? Hakika dada Mwanaasha haifai. Mtu anataka ajitahidi, ndio bora mtu, yani inawezekana ukapitwa na swala moja, Na Mtume anasema man nama an salati fa waqtu haina yastakid, atakaye lala swala ikampita basi aswali muda atakavyoamka. Kwa hiyo umelala saa 2 basi bora ikupita ya dhuhuri afadhali, naweza kusema, lakini mpaka alasiri na kupita, magharibi na kupita, usingizi unakuwa ni mzito kiasi gani. Lakini leo sisi alhamdulillah tuna teknolojia. Unaweza ukawa umelala ukatega simu yako, ikifika saa 7 inakuamsha, nenda kaswali, ukimaliza njoo ulale tena, baada ya dhuhuri lala tena. Lakini kuzikusa swala dhuhuri umekosa, la asri umekosa, magharibi umekosa, ikawa huu ndio utaratibu wako kila siku, hakika inakuwa ni mtihani, na Mwenyezi Mungu hapendi kitu namna hii. Mungu anasema inna salata kanat alal mu'minina kitaba mawquta, hakika swala imekuwa kwa waumini ni faradhi ambayo ina muda maalum. Kwa hiyo natakana mtu asipitishe ule muda. Ikitokea dharura ukapitiwa na usingizi ikakupita swala ya dhuhuri, au umepitiwa na usingizi ukapita swala la asiri, hamna shida. Utakapoamka muda huo swali na utapata thawabu kama mtu ambaye ameswali ndani ya wakati wake, kwa sababu usingizi ni dharura. Lakini sio dharura ya kuendelea na ikawa unakosa swala nyingi za jamaa ukiwa umelala. Hakika Mwenyezi Mungu ile alipendi na wala si sahihi dada Mwanaasha kulifanya. Lakini kuhusu swala la kuota ndoto nyingi, umeniambia unatawadha, unalala ukiwa umesoma dua bado unaota ndoto. Mimi nahisi kwamba hapo kuna tatizo la mashaitani. Kwa hiyo jitahidi sana kuzisoma zile aya ambazo za kufukuza mashaitani. Utawauliza watu ambao wako karibu yako katika miji ya mitukufu ya Maka huko na Madina, yani huko kuna wanazuoni wakubwa wengi. Yani utajitahidi yani usome some zile aya za ruka, Ayatul Kursi, kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, na aya nyingi katika surati Bakara, katika surati Iza zulzilatil ardhu zilzalaha, Alimadi waswafati swafa, zile sura ambazo zimezungumzia kesi za majini sana, utasoma hizo mara kwa mara kama wewe mwenyewe unaweza, au kama kuna dada mwingine anaweza kukusaidia kukusomea, au kama kuna shekhe ambao ni shekhe mwaminifu, shekhe mwenye heshima, ukampata kaka kwenda naye kule, au baba kwenda naye, maharimu yote ukaenda naye, akikusomea inshallah utapata nafuu. Lakini mimi nahisi kwamba hizo ni ishara kwamba kuna wadudu wabaya, mashaitani, kwa sababu mara nyingi hali hiyo huwa inatokea kwa watu pale ambapo wanakuwa na mashaitani. Lakini usiogope sana, wewe ni mtu wa kheri inshallah, kwa sababu unalala na udhu, unasoma dua. Haya mambo inshallah ukifuatilia kwa ikhlas na ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana, yataondoka biidhnillah tabaraka wa taala. Nimefurahi bwana Mwanaasha kwa maswali yako mengi na yote ni mazuri hakika, na waulizaji wetu wote hakika wanauliza maswali ambayo ni mazuri. Nashukuru sana kwa hili. Taib, anasema ndugu yetu mtazamaji, anasema asalamu alaykum warahmatullah. Kama ulifanya makosa ukapata ujauzito na mme aliyekupa ujauzito akakukataa, je, inafaa kutoa mimba? Tunasema ni hatari sana kubwa. Bora ubaki na tatizo hilo moja kwamba ulifanya makosa ya kumwasi Mwenyezi Mungu kazini, na tukuseme tu kwamba umuombe Mwenyezi Mungu sana akusamehe, sababu zinaa ni katika vitu ambavyo ni vibaya sana. Allah tabaraka wa taala amezungumzia zinaa na akasema, waman yafalu dhalika yalqa athama yudhaafu lahu aladhabu yawm alqiyama, mtu ambaye atafanya hivyo atakuwa katika matatizo makubwa na ataongezewa adhabu sana siku ya kiyama, illa man taba wa amana, isipokuwa atakayekuwa ametubia. Kwa hiyo swala la zinaa ni katika masuala mazito na ni katika mambo ambayo yana adhabu kali sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingawa watu leo imekuwa ni kawaida kabisa kufanya mambo kama haya. Lakini pia yani upande wa pili, kutoa ujauzito ni kosa jingine kubwa, ni kuua huko. Kwa hiyo bora ubaki na tatizo moja kwamba ulifanya makosa haya na umwombe Mwenyezi Mungu akusamehe kuliko kuingia katika tatizo la pili. Huyo aliyekupa ujauzito akakukimbia, achana naye. Wewe muombe Mwenyezi Mungu, zaa huyo mtoto, mlee, tubu kwa Mwenyezi Mungu na inshallah atakusamehe, lakini usiingie katika kosa jingine kubwa sana la kuweza kuua kiumbe kisichokuwa na hatia. Ndugu zangu watazamaji wapendwa wa Africa TV, tuna maswali mengi kama tulivyosema mwanzo, lakini muda umeshatupa mkono, na tunawashukuruni sana kwa wale ambao mmetutumia maswali, na pia dada Asha, mwana Asha kutoka Saudia, dada mwingine kutoka mwana Hawa kutoka Burundi, na watazamaji wote kwa ujumla, na bwana Uthman kutoka kule Singida. Jazakumullah khaira wote, barakallahu fikum. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kesho ni Jumatatu, tusisahau kufunga inshallah.
Mkwasi una haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa.